Kim, habari gani?
Nzuri sana.
Niko na Julie hapa, ungependa kuongea naye? Haya, ongea naye.
Julie mambo. Julie mambo.
Poa sana. Poa Kim.
Habari ya
Mzuri. Niko Kenya.
Kenya side gani? Hello.
Eh.
Hello. Kenya upande gani?
Eh.
Kenya upande gani? Hello.
Upande wa Thika.
Upande wa Thika.
Mm.
Pia mimi niko Narok County.
Mm.
Wewe naona sio wewe, sio poa, sio mbaya sana babe. Sasa sijui tutapatana aje.
Tutapatana inbox.
Eh?
Tutapatana inbox.
Hello. Eti wapi? Hello.
Hello. Umesoma mpaka?
Hello.
Umeenda mpaka wapi masomo?
Eh?
Masomo umefikisha?
Eti form 4.
Masomo. Form 4?
Hello.
Ah, hiyo si mbaya. Hiyo si mbaya.
Eh.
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 Na wewe? Eh?
Niko mbele kidogo.
Umefika uni?
Lakini uko sawa.
Eh?
Uko sawa sana.
Hello.
Hello, nakusikia.
Sasa hiyo network yako, hiyo link yako ndio sio poa.
Hello. Yangu iko sawa.
Sasa yangu ndio shida.
Eh,
Sasa umesema uko Thika.
labda. Eh.
Niko Narok, mimi niko Narok County hapa. Sasa mrembo, sasa unajua sasa tutafanyaje?
Narok haina shida. Narok iko sawa.
Sasa unajua mimi ni ambaye ako serious.
Mambo ya nini?
Sasa kama huko kwetu maskini utasa kamua ng'ombe.
Si mimi niko serious.
Kwa sababu mimi nataka bibi ambaye ako serious. Uko serious?
Mi niko ready made. Eh.
So sasa tutafanyaje to meet kwa
Ameuliza kama unaweza kamua ng'ombe.
Tutamit
Mbona hujajibu?
sasa?
Umeuliza kama unaweza kamua ng'ombe.
Unajua iko swali moja nataka niulize. Kwa sababu unajua sasa hiyo ndio shida.
kukamua ng'ombe. Ah, Gidi bana.
Eh?
Eh, wewe uko sawa lakini sasa shida kukamua ng'ombe hiyo ndio shida.
Eh.
Lakini nitajifunza.
Sasa lakini kama haina shida kwa si nitakuandikia busmaid kama hauwezi. Eh? Mrembo.
Sawa sawa. Eh, uko sawa sasa.
Mrembo.
Eh, nakusikia.
Mrembo. Mrembo.
Nakusikia. Oh my God.
Mbona una kwani unacheka?
Sinakusikia.
Haya.
Oh my God.
Unacheka.
Haya, ngojeni kidogo. Haya,
Mimi unashangaa ukiambiwa ng'ombe 50.
Wacha niongee na Kim. We,
Huyo ndiye nataka.
Sawa.
Julie, tulia kidogo niongee na Kim.
Sawa Gidi.
Kim, habari gani?
Sasa yeye mrembo namuuliza anaweza ng'ombe
Sawa.
Eh?
50 anacheka. Sasa wewe uko serious kuolewa?
Kim. Kim, unanipata Kim?
Yes.
Umesema unataka huyu mrembo aje na ungependa mrembo ambaye anaweza kamua ng'ombe, ambaye anaweza kamua ng'ombe.
Yes Gidi, nakusikia. Eh. Nakupata.
Hata mimi nakupata.
Sasa unajua Gidi, hii mrembo nimemuuliza yeye vizuri.
Okay, Julie, sema Kim.
Nimemuuliza yeye. Unajua desturi ya Masaini ni lazima mpaka bibi anajua kukamua. Sasa unamuuliza baya sana nao hao nitatafuta maid kwa sababu mimi nimemuona na nimependezwa naye.
Sasa ndio namuuliza mrembo, sasa ni aje wewe?
Umependezwa na yeye?
Hiyo mpango itaasa make au ni aje?
Kwa hivyo kama
Sasa Gidi, unajua hapo sasa, unajua hao warembo wa siku hizi pia wamependa tu kukua masulikwim hapa katikati, hata ni maneno tu na kupaka mguu. Sasa unaona ni noma. Sasa ndio namuuliza atawezana, kwa sababu mimi niko serious.
We Julie jibu. Ai, leo mnamaliza.
Gidi akupata
Mnanimaliza.
eh?
Julie, hebu amua, amua. Julie amua.
Ng'ombe ngapi? Zilikuwa ngapi? Zilikuwa ngapi? Pade?
Eh? Ng'ombe ngapi?
Unaona mpaka
Naona wewe uko sawa eh.
yuko
Wewe sasa ndiye chonjo. Ng'ombe ngapi?
Ako na
no, unaona niko baya Gidi. Sasa unajua niko serious, ndio nataka mimi mwanamke akuwe ready.
Huyo ako sawa.
Eh? Sasa fanyaje? Gidi. Hapa ni noma, ndio naambia yeye ako serious. Kama ako serious aniambie mimi nifanye plan tupatane naye.
We Julie,
Eh.
Au ni aje Gidi?
Kim looks like ako serious.
Unaonaje wewe hapo?
Unaamuaje?
He is very honest, I know.
Eh?
Yeah.
Lakini hakuna need nimwestie. Afadhali tu nitoke studio, umtafutie yeye jamani. Juu saa tutaenda inbox alafu ni mfrustrate.
Nimtafute mwingine.
Si poa.
Okay. Haya.
Please.
Okay.
Eh,
Sawa, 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 sawa Julie, sawa Julie. Asante.
asante. Eh.
Asante sana. We Kim,
Yes sir.
unajua umenifurahisha sana.
Yes.
Umenifurahisha sana. Unataka mrembo ambao unaweza kaa naye hapo kwa Manyata.
Eh.
Okay, na ungependa hata kama hawezi kamua ng'ombe, unaweza mwandikia maid.
Mm.
Aha.
Eh, exactly.
Okay. Kwa hivyo utangoja ngoja,
Eh. Lakini liquid.
lakini sio Slay Queen.
Eh.
Okay. Slay.
Gidi.
Haya. Wewe lazima nikutafute mtu. Najua kuna mrembo ambaye labda yuko pale kwa comment anakuona na labda angependa mtu kama wewe ili muweze kuunganishwa pale.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hivyo nikipata mimi nitakwambia mara moja, sawa?
Yes.
Ya, karibu sana.
Sawa.
Nashukuru sana Bwana Kim. Hebu nionyeshe hiyo mkuki tena.
Haya.
Unajua hiyo mkuki, hebu nionyeshe hiyo mkuki tena. Iko
You know. Hii ni ya kuwa simba, hii ni ya kuwa simba.
unaweza uasi.
Nikitoka naye nje. Eh, eh. Yaani, huoni? Ni noma.
Haya.
Hii ni hatari kubwa wewe.
Asante sana Kim. We, issue ya leo ni entertainment tu jamani. We hata Rehema anakufa hapa na kicheko. Rehema, ushaiona mtu ametoa mpaka mkuki.
Akieta naumwa na mbavu.
We.
Naumwa na mbavu.
Unajua mali alianza kuuliza nani kama anaweza kamua ng'ombe hapo, nikajua tu kwisha.
Lakini huyo nani alikuwa amekubali. Ile kitu imeleta shida ni ng'ombe. Alikuwa amekubali, nimemuonea mbali vile amekuja akakubali, tuingie inbox. Sasa ile amesikia iko kukamua ng'ombe. Akakata, akapiga chenga.
Akaogopa. Lakini nimemwambia anaweza mpikia maid. Hivyo hata kama hawezi kamua ng'ombe. Oh my.
Alikuwa amekubali. Unajua sasa hapo ndio nakwambia, unajua watu wanaangalia potential. Sasa huyo mwanadada alikuwa ameangalia potential.
Na unajua
Huyu ni Maasai, ako na ng'ombe, so hapa iko pesa.
ako na pesa, usimuone hivyo vile unamuona ako na pesa kama kitu ingine.
Si ndio? So huyo alikuwa ameangalia akaona hapa iko, hii ni potential, hapa iko rasilimali ya kutosha. Sasa ile kitu imeleta shida ni hiyo kukamua ng'ombe.
Robert, ungependa kuchangia?
Ama
Gidi, Gidi, Kama kuna kikombe ya show every day, patia Kim.
Robert.
Mimi nimefurahi sana kugundua kwamba Masai anaweza kuwa .com na ako mtandao na ako na mkuki yake, and from my little understanding ni kwamba Masai akienda kwa nyumba na yake mkuki nje, yeye ndiye ana rule.
Ako na mpaka
So yeye alikuwa amekuja UnganiSHOW na mkuki yake.
Ni hivyo. Na mkuki yake sasa anachukua huyu.
Akiangukia anadunga. Ukiguza hiyo. But this lady ameacha mali imeenda. Mi kwanza nilisikia ng'ombe 100 nikasema uoi, sema tu ndio uende ujifundishie huko.
Ujifundishie kwa
Alikuwa amekubali. Huyu ungeangalia vizuri, mimi nimewafuata kutoka mwanzo. Alikuwa amekubali.
But ni sawa, it's only that huyu jamaa alikuwa mpaka amempatia option mbili. Akamwambia kama wewe ni wa kupaka mguu rangi, nitakutafutia maid. Na the most folks
Lakini alisema hataki queen na hataki.
Aliuliza yeye kama ako serious. Kama ako serious, hataki slay queen, yeye hataki mtu akusumbue. We hata kama utakamua, mimi nitakutafutia maid, lakini kuwa serious. Pale ilinipendeza ni yeye mpaka nakwambia, man, unaonaje hii mkuki yangu, unaona nitashika kitu. Nimecheka, yani nimecheka. This has been the first.
Amesema anaweza huwa simba. We, nakwambia show is on fire, fire, fire. Wacha nione comments. Wacha nione comments za fire, fire, fire. Naona Jawabu yuko hapa, naona huyu ni nani? Huyu ni Edwin Maeri anasema fire, fire, fire. Alafu Gidi weka fan. The show is smoking, fire. Rehema plus Robert pia wamepewa fire pale. Lawrence, asante sana. Alafu huyu ni nani? Huyu ni Young Kalicha anasema fire, karibu sana. Kanini Katua pia namuona pale, karibu sana. Irene Wangeshi pia naona fire yako hapa. Alafu nani? Shiro Wazima pia anasema fire, fire, fire. Alafu Isaac anasema pia fire. Asanteni sana. We, okay.